BK TV.
Hanzu janja fulani, mtoto wa kitaa, mtoto wa kishua bane. Kama unavyoniona, unajua kwamba mvua haiwezi kanyesha bila mawingu. Mawingu ndio yanatengeneza mvua, mvua ikaja kuonekana. Lakini leo mvua imenyesha bila mawingu. Jiulize kwa nini inatokea hivi. Bane, tuko katika Home Exposure. Home Exposure ni kipindi ambacho kinakujia. Kuna mambo mengi sana nyumbani yanatokea, yanaleta mambo fulani ya sintofahamu. Leo tunakwenda kuyaweka wazi na tutakwenda kujua nini ambacho kinakwenda kujiri. Yes, Pacho.
Yeah, jamani, mtazamaji wa BK TV, naitwa Pacho Mwamba Bosi, sauti ya dhahabu, unaweza kuniita Casco Boy. Bila usisahau kushare, kucomment na kulike BK TV online. Niite Casco Boy. Leo tuna mada nzuri sana ambao mtazamaji wetu utafurahia, utakopi, yani utakopi na kupaste katika kipindi chetu leo. Asante sana, karibuni sana jamani.
Bane, katika Home Exposure bana, nafikiri unatambua hiyo kwamba mlipuko wa nyumbani tuna mambo mengi sana ambayo tunakwenda kuzungumzia, lakini kubwa zaidi tunakwenda kuangalia sakata la wasanii. Kuna wasanii wanatoka kwenye lebo bila kutuonyesha kwamba kuweka wazi kwamba kwa nini nimetoka na kwa nini nakwenda. Lakini pia kuna jambo lingine tutakwenda kuzungumzia hapa, tutakwenda kuliona kuweka wazi kama mkataba aliyokuwepo, labda contract ambayo alikuwa amesign inamridhisha, na kule anapokwenda pia contract itakuwaje. Ni vitu ambavyo haviko public, na tunataka leo tuweze kuangalia, je, kwa nini inakuwa hivyo na ni vitu gani ambavyo vinaleta vitu kama hivyo.
Yeah.
Ye, Pacho, unasema kwamba alikuwa kwenye mkataba.
Inawezekana ilikuwa kwenye mkataba, kwa maana msanii hawezi kaikaa kwenye lebo bila mkataba. Inawezekana ilikuwa kwenye mkataba, lakini sijajua kama ni mkataba wa miezi miwili au miezi mitatu au miaka mitatu, sijajua, lakini inawezekana ipo kwenye mkataba, ni siri yake na lebo yake.
Shua kabisa atakuwa mtu ambaye yupo kwenye mkataba ni vigumu sana kumtoa kwenye mkataba na kumpeleka sehemu nyingine, sawa? Inakuwa ni ngumu sana kwa sababu ukiangalia Harmonize kutoka WCB ilikuwa ni ngumu sana kulingana na nini, alikuwa kwenye mkataba.
Na ilipia gharama milioni 600 hivi.
Alipia. Kwa ngoja tumcheki kwanza CEO wake ambaye ni P.BOY, tusikie tuangalie kama ni kweli. Ngoja tumcheki kwanza hapa CEO P.BOY Striker. Maana ni kweli kuna jambo ambalo tunatakiwa tuangalie, je, ni kweli au sio kweli alikuwa kwenye mkataba, na kama ni mkataba True Music wameulipia? Unaona kitu kama hicho
Kwa maana True Music kulipia kwenye mkataba inawezekana.
sana. Ni ngumu sana, ni sakata kubwa sana.
Ah, yeah.
Atapokea?
Atapokea simu.
Maana labda yupo kwenye msiba wa Huba kuondoka.
Ameachwa.
Ameachwa.
Na tambua kwamba Huba ni kifaa maalum pale kwenye timu Striker sasa hivi.
Ina maana timu Striker kupoteza Huba ni sawa na lebo imefanyeje?
Binti ni muhimu.
Atapokea?
Atapokea.
Yupo kwenye msiba huyu.
Ah, P.BOY pokea simu.
P.BOY pokei. Apokei. Ngoja tumtafute GM.
Apokee simu. DM amekimbia. P.BOY amekimbia. Kwa hiyo akataka kupokea simu.
Tumtafute GM True Music.
Na anajua kwenye TV live moja kwa moja BK TV. Amekimbia.
Ngoja tumtafute GM True Music.
Wewe unafikiriaje kumtoa Huba? Eh? Hapatikani.
Katika ngoja mtafute Matiniga
Ni kwa shida hiyo. Matiniga eh? Nani bosi wa nani wa True Music huyo?
True Music.
Ni sio sahihi ndugu yangu kumpoteza mtu kama Huba.
Uba ni
Binti ambaye ana sauti nzuri, maneno yake anajua kuyapanga vizuri. Iweje umtoe kirahisi rahisi hivi? Inakuwaje hapo?
kumtoa Huba ni sana umejenga nyumba.
Ni kama umetoa nani Zuchu WCB pale.
Yaani kama umejenga nyumba, ukaboresha, ukatengeneza, ukaweka kila kitu.
Yeah. Kaboresha. Ukatengeneza kila kitu, nani malumalu zote unaweka ndani mule.
Mwisho ukafanya nini?
Kabomolewa.
Ukachukua mwanamke ambaye anakuja kubomoa kila kitu.
Eh. Kama umepata tajiri mwanamke amekimbia na mali yote.
Eh bwana, hiyo inakuwa ni hatari sana. Hiyo inakuwa ni hatari.
Huba mama utaua watu jamani.
Bwana Bwana Pacho, tukiangalia sakata hili hapa ni sakata ambayo inaleta utata, maana tumeongea na Huba jana.
Rudi. Yeah.
Matiniga.
Amepatikana huyo. Yeah.
Mambo yasemaje Matiniga?
Eh.
Si hapa tuko live kwenye BK TV.
Eh.
Upo live kabisa Matiniga. Eh bane, kuna maswali mawili matatu ambayo tunataka kuyafahamu kutoka kwako.
Okay, tutaka kujua kwanza ukweli, je, Huba amekuja True Music au ni tetesi tu, ni maneno ya watu?
Ya, inaweza ikawa tetesi maneno ya watu wakati mpaka kuna ngoma ambazo ashaiandaa kwa kiufupi Huba tayari yupo True Music.
Ehe, okay. Sasa bwana Martin Niga, kama ni kweli amekuja True Music, alikuwa yupo kwenye mkataba Team Striker.
Kufuatana na maongezi yetu tulioongea naye, sema yupo kwenye mkataba wowote ule, kwa hiyo ikabidi tuingie naye kwenye mkataba.
Okay, kwa umeshaingia naye kwenye mkataba moja kwa moja. Ni mkataba wa mwaka, wa miezi miwili, mitatu, minne au inakuwaje?
Sasa hilo ni swala letu, yani hilo ni swala letu kabisa, siwezi nikahusisha.
Huwezi ukaliweka wazi.
Yaani
Tetesi ambazo zipo sasa hivi mmesafiri naye yuko nje kabisa, ameenda kufanya mziki da.
kama mnavyosikia ndio hivyo.
Ni kweli kabisa.
Yeah.
Eh bwana Martin Niga, tunashukuru sana kwa hayo machache ambayo umetuambia, lakini tunataka kujua, je, P.BOY mmeongea naye kumchukua Huba au mmechukua tu wenyewe?
Naam. Anayesababishaga mtu kuongea na viongozi wake ni mtu mwenyewe. Tulipomuuliza mtu Huba mwenyewe, vipi kule kwa viongozi wangu kunaweza kuwa kuna shida yoyote ile, kwa yaani yeye hakutaka hata kuwahusisha viongozi wake.
Okay.
Kwa hiyo tukaona haina budi. Kwa kuwa mtu ambaye tunayemhitaji ndio huyu hapa. Kwa haina budi ati kwenda kwa viongozi wake, wakati mwenyewe hataki kuwahusisha viongozi wake. Kwa hiyo ikabidi tufanye.
Okay, Martin Niga, asante sana.
Samahani kidogo bwana Martin Niga.
Naam, bosi.
Inakuaje kiongozi? Poa poa hapa Pacho mambo anaongea hapa, sauti ya dhahabu baba.
Nakupata vizuri bosi.
Ya sasa kama ni hivyo, je, P.BOY ashawapigia simu kufuatana na swala 2 1 2 3 kumchukua msanii wake ghafla hivyo? Ashawapigia simu P.BOY?
Huenda labda anampigia msanii wake, lakini kwa sisi bado sijawasiliana naye.
Kwa maana sasa hivi mpo Dar es Salaam, ndio mmewasili Dar es Salaam au vipi? Au mpo Kigoma bado?
Mimi naweza nikasema tupo Kigoma, lakini tayari tiketi imeshakatwa, soon tu tunaingia Dar es Salaam.
Jamani tunawatakia safari njema na ufanye kitu cha maana huko jamani.
Poa poa, asante sana.
Haya poa poa, tumeshukuru BK TV ili kutakia safari njema.
Haya, asante sana.
Haya poa poa.
Yeah.
Ina maana P.BOY. Ina maana Huba haipo kwenye mkataba.
Amna, hapa kuna dharau fulani zimefanyika.
Sio dharau sio dharau kwa maana msanii ipo kwenye mkataba atoki ghafla hivi kama Harmonize au Rayvanny. Rayvanny sasa hivi sasa ni pia analipa kwa WCB. Sasa hivi analipa kwenye mkataba, alikuwa kwenye mkataba, inabidi kutoka alipie kwa gharama. Na kwa atailipa. Sasa mbona Huba hakulipa? Hajashirikisha uongozi, na maana hakuna mkataba.
Issue ni kwamba kuna dharau fulani kwa sababu je, P.BOY alimpataje Huba?
Sasa tunajua mazingira yetu tunaoishi hapa hivi, hata kumpata msanii ni kawaida, tunaweza kuongea na mzazi wake, nini nataka inawezekana.
Kuelewa. Kwa hiyo sasa amemchukua kirahisi Martin.
Kirahisi. Yaani tuseme management ya sasa hivi ya True Music, oh sijui boss Simon Dennis. Jamaa iko vizuri, iko fiti.
Yuko fit.
Iko fiti. Na hivi yani kila msanii na usipoangalia kwa sababu Shasha ni baby star mke wa Nyago.
Okay.
La tengekuwa kwenye angekuwa mke wa Nyago. Sasa hivi tungemsikia ameenda kule True Music.
Ameenda wapi? Kwa True Music anataka kuteka kona zote.
Kuteka anga zote.
Wameona Rebo ameondoka.
Ya, ameenda Marekani.
Rebo ameondoka. Baada ya Rebo kuondoka, wakasema ah, ni nani sasa tunamchukua?
Ya. Ya, wakaangalia wakacheki kwa mbali.
Alafu zamani unajua alivyokuwa ananiambia ile ni brand ya kaka. Yule ni kaka mkubwa tunamuita legendi.
Nani huyo?
Ndio alikuwa anasema kwamba anamuita P.BOY nani?
Ya, dogo Dadoni Gwiji.
Legendi, kwamba yeye ni mkubwa. Hawezi wakagusa kwenye ile. Sasa mimi nashangaa kwa nini inatokea hii?
Kwa nini amemvurugia kaka yao mambo yao?
Kwa nini wamvurugie kaka?
Mtu anayemtegemea amemtoa kirahisi.
Bwana mziki na mambo mengi.
Jamani watazamaji, maswali ni mengi sana. Ninyi watazamaji, sisi watangazaji, Huba ametokaje? Bila mkataba.
Ila kitu ambacho labda tunachokaambia wasanii wetu, unaposaini au hujasaini, heshimu viongozi.
Yeah.
Kwa sababu unapoheshimu viongozi utatoka kwa utaratibu.
Viongozi kabisa.
Sasa hivi Huba ukimuuliza hakujibu majibu yaliyo sahihi kwa sababu anahofia nini? Ni ndugu, naona ni ndugu sasa wao na P.BOY. Inawezekana kuna undugu fulani.
Ndugu kivipi? Kwa nini asiweke mambo bayana? Kwa nini asiweke mambo bayana? Ili bosi wake P.BOY na sijui na Shobi wapo Dar es Salaam. Yeye kaamua amemwacha.
Sasa kaamua kwenda True Music tena Dar es Salaam. Hapo inakuwaje? Naita picha gani hapo? Wewe kama wewe.
Kwa hapo inaleta picha ya dharau. Kuna dharau fulani kwa sababu huwezi kuondoka na lebo nyingine na hujamtaarifu hata P.BOY. Unaondokaje hapo na lebo nyingine? Kwa kitu ambacho tunaweza tukaambia labda wasanii wetu tunatakiwa tuwaambie kwamba wajielewe, wajitambue.
Yeah.
Bora hata unasaini kama mkataba fulani kwa sababu katakulinda pia hata siku moja ukitaka kuondoka.
Yeah.
Leo hii ana furaha fulani kwamba amechukuliwa na True Music na atakwenda kulipwa, lakini ikitokea sasa akatemwa bila kupewa cha kwake, siku hiyo atasemaje?
Yeah. Yeah. Hey. Ndio changamoto ya wasanii wetu hapa nyumbani. Yaani mtu ipo rahisi kuchukuliwa. Ipo rahisi kuchukuliwa, lakini anapofeli kule inakuwa mambo mengi. Tu kama nani Chuga. Chuga kwa msanii wa True Music. Alikuwa sijui kila komando True Music. Kipindi akazozana sijui na follow nini, akaamua kwenda ku teacher music, sasa hivi anafanya kazi kule. Sasa amepotea. Yaani inawezekana labda inawezekana pale nani True Music alikuwa na nyota yake ya kutamba.
Okay.
Ya kutoka baada ya kila music nani kila komando baada ya kutoka nani True Music kwenda kwenye teacher music amepotea. Kama alipiga muziki sijui akaruta hivi sijui nani sijui wewe teacher sijui kama ni konti hivi hadi hivi amepotea, hajaonekana. Yaani unapokuwa msanii upo sehemu moja ambayo umetulia, tulia kwanza pale uone nyota yako itatembeaje.
Taendaje?
Yeah.
Yeah, hicho ni kitu cha msingi sana, na pia kuheshimu waliotangulia, walio mbele yako ni kitu cha msingi sana, kwa sababu ukiheshimu mtu utampa taarifa, utamwambia kuna hichi kuna hichi kinaendelea.
Viongozi wako.
Yeah, ebane, alikuwa ni Anzuruni mtoto janja janja bwana, kama nilivyokuambia usisahau kusubscribe, kushare, kulike. Natambua kwamba kuna mambo mengi sana umeyapata kwa Home Explosion. Katika Home Explosion kuna vitu vingi umekwenda kuviona. Leo hii tuna sakata kubwa ambalo ni la Huba. Ni kweli kaondoka, umesikia kutoka kwa Mati Niger ambao wa True Music amekwenda kuziinisha kweli, na wako naye Kigoma, wameshakata ticket, wanaondoka kwenda Dar es Salaam. Eh bwana, kaa chonjo sana hapa, tunakujuza kila sakata yoyote katika Home Exposure, kile kinachoendelea, na uwe na sisi, ungana na sisi kwa muda wote ule ambao tunakuwa.
Yeah, mtazamaji wetu BK TV, kama nilivyozungumza mwenzangu hapa jamani, nawaambia hivi, sitaki kuzungumza mengi. Mimi nasema exposure home. Yeah, nasema home exposure, exposure home. Yeah, jamani, bo naitwa Kaskile bin Tyrone Obedi, unaweza kaniita Pacho Mwamba sauti ya dhahabu, Casco Boy, yote majina yangu. Yaani mradi usinitose tu, mradi usinichafulie jina. Taja navyokuambia mimi. Usikose kusubscribe, kushare, kucomment ni like. Hii ni BK TV. Mambo yote yapo hapa hapa, utamu upo hapa hapa. Ukitaka utamu
Sauti ya dhahabu kwa nini? Sababu ya sauti yako au nini?
Sauti yani inatunzwa.
Inatujwa.
Yani inachujwa nini kwenye vyombo, kwenye vyombo. Yani ndio wote natumia mayai.
Tutakupeleka.
BK TV.